Bwana Yesu ndio juu sana. Kwa hiyo Yesu alikuja kuharibu kazi za shetani ambazo shetani amezifanya kwa muda mrefu. Shetani alipofukuzwa mbinguni, alipokuja duniani akawa anataka kulipa visasi, kulipa visasi kwa ajili ya Mungu, kwa sababu shetani alitangulia, alafu Yesu akafuata baadaye. Kule mbinguni shetani aliambiwa kwamba huku duniani unakoenda unaenda kusubiria tu siku yako ya hukumu, na kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amekiandaa ambacho kinaitwa jehanamu ya moto. Na Mungu alikuwa ameiandaa jehanamu ya moto sio kwa ajili ya wanadamu, ni kwa ajili ya shetani na malaika walioasi pamoja naye. Shetani alipoambiwa hivyo na Mungu kwamba nenda kasubirie siku ya hukumu, alipokuja duniani akasema sikubali kwenda peke yangu. Akasema ni lazima niende na watu ili tukaungue wote, nipate wa kupeana nao pole. Ndo akaamua kuanza kufanya kazi, kuharibu maisha ya watu, kuharibu kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya watu, kuharibu hatima za watu, kuharibu baraka za watu, kuharibu mifumo yote ambayo Mungu ameitengeneza kwa watu, ili kwamba siku ya mwisho aende nao jehanamu. Lakini sio mpango wa Mungu mwanadamu kwenda jehanamu, wala hiyo sio kazi ya Mungu, hiyo ni kazi ya shetani. Lakini Yesu alipokuja, maandiko yanasema alikuja kuzivunja kazi za nani? Za shetani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, tukikaa vizuri tutashangaa jehanamu anaenda shetani na malaika zake, sisi wote tunaenda mbinguni. Mtu anayeamini aseme amina. Mtu anayeamini aseme amina. Mtu anayeamini aseme amina katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu aliye juu sana. Sasa leo ninataka tuanze kazi moja. Amen. Biblia inasema Yesu alifunuliwa ili kuvunja kazi. Kwa lugha nyingine ziko nyingi. Sasa ili shetani afanye kazi, huwa anatumia vifaa vyake. Vifaa anavyovitumia shetani viko vya aina nyingi. Kama ambavyo Mungu ana vifaa vya aina nyingi kwa ajili ya kutusaidia. Kama ambavyo Mungu ana jeshi